Wito wetu mkubwa kwanza, wakati wa ujenzi, tunataka tuone kampuni nyingi zaidi za Watanzania zinapewa kazi kwenye mradi huu, kwenye ajira Watanzania wengi zaidi wanapewa kazi, lakini hata wale wachache wanaokuja kama wataalamu ni muhimu kuangalia uwiano wa namna wanavyolipwa, kwa sababu unaweza ukakuta mtaalamu mmoja analipwa pengine mshahara wa Watanzania labda hata 50. Jambo hilo haliwezi kuwa sawa. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia kada ambazo ujuzi wake unaweza kupatikana ndani, basi Watanzania wale walipwe, na kada ambazo kwa kweli tunalazimika kuzipata nje ya nchi tuweze kuzipata. Jambo linalotia moyo ni kwamba mradi unakwenda vizuri, fidia imekwisha kukamilika, na kama mnavyoona kambi mbalimbali ya ujenzi yamekwisha kukamilika, na tumeona sasa mahali ambako wanajenga kutoa kwenye bahari kuleta kwenye nchi kavu kwa ajili ya mafuta atakapofika, kwa ajili ya kuyapeleka kwenye meli na kuyasafirisha kwenda nje ya nchi. Tunataka mafuta ya upande wa kaskazini mwa nchi yetu watu wayachukulie Tanga, badala ya watu wote kwenda Dar es Salaam. Unamchukua mtu kutoka Kilimanjaro, unamchukua mtu kutoka Arusha, wote tunakwenda bandari ya Dar es Salaam kuchukua mafuta. Kwanza inaongeza bei kubwa, lakini muhimu vile vile tunaongeza muda kwa watu. Kwa hiyo nataka tupunguze hiyo shida kwa kuhakikisha kwamba mafuta yote ya ukanda wa kaskazini yanachukuliwa huku na mafuta ya kusini kwa maana ya Mtwara yanachukuliwa Mtwara, tubakize bandari ya Dar es Salaam kwa watu wa kanda ya kati na mafuta mengine ambayo yanakwenda maeneo mengine. Hata mafuta ya transit, kuna watu wanatoka Kenya wangependa kuchukulia Tanga, wasiwe na sababu ya kwenda kule. Sasa wito wangu kwa taasisi za serikali zinazohusika zote, mamlaka ya bandari nchini, TBS pamoja na wakala wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, EWURA pamoja na Wizara ya Nishati, wote twende kwa spidi, kwa sababu kanuni zimesainiwa. Tungetamani kuona kama mwezi huu tumekwisha kuchelewa, basi mwezi wa pili unaokuja utaratibu wa kushusha mafuta hapa Tanga uanze mara moja, ili tuwapunguzie mzigo wa Tanzania na wapate nishati yenye bei nafuu.